Na sasa vile unajua mafans, kitu mi hupenda mafans. Hata kama ni kurisk na risk kuwaleta hapa, hii ni risk nimerisk kuwaleta hapa. Pia mafans wamekuwa. Unajua mimi fan hata aongee vibaya, aongee ni mimi huwa si unaambianga hata mtu don't fight back negative energy. Never fight back. Wewe kuwa positive. Unajua kama kazi ya journalism, hii job huwa tunafanya, utachukiwa na watu, utapendwa na watu, but wewe lazima uwapende wote. Uwe na hater, utampenda. Juu bila yeye utasimama.
Ndio maana hadi ndio unaona hiyo kwa hiyo story ya yangu kupotea. Ilibidi hadi familia yangu ni cover up ndio. Hadi nisikuwe kaa Charles. Na vile Charles alinini hizi na venye families watu wanakufa huko kwa hiyo kijiji. Sasa hadi imebidi mimi ni relocate niende nijifiche. Hadi nasaidiwa saidiwa hapo na marafiki nini nini. Hapo kwa security hadi nakaa na rafiki zangu akisikia nauliziwa ananiambia. Saa ingine napotea potea.
We, mimi hii nini yenye imekuwa stress. Hata that's nimekuwa nikielezea mafans. Naambianga it's not over until it's over. Tutapigana, tutadefend watu, au tutawapea security, our fans we help these people, they need to be helped. I thank sana DCI Fred for working hand in hand, amefanya to work na watu.
Kama Charles hadi angekuwa saizi yeye ndo angekuwa na juu yeye ndo alikuwa na protect hiyo kijiji. Juu kaa vile alikuwa uncle yangu sasa angeni protect ndio nikae away from nani hiyo Mafi Magumu, lakini sasa unaona sasa yeye Mafi Magumu washamtumia watu. Sasa hadi sasa yeye ndo alikuwa help me ba. Sasa inabidi hadi saizi unajificha jificha tu. Ukae pale pamoja. Saizi nikaa juzi nilikuwa huko Mombasa, ikabidi nimeenda hadi Gatundu tena. Na si ati nakaa kwa relatives, ila tu random place na chukua kama kanini keja hivyo ka room, nachukua room hotel na rent hivyo ka 3 days. Hadi bado mimi niko shule hadi sasa imebidi shule, mambo ya shule isimame simame kwanza ndio jifiche jifiche ione ka hiyo ngori itaishaisha kwanza.
Na sasa ukikuwa sasa hii vile umekuwa ukimove from one town to another. Nani sasa amekuwa akikusupport? Juu sasa unaona mimi kama sasa mimi sikuwa in touch na wewe umekuwa in touch.
Ni mzazi. Mzazi na mikasa zingine nikaa jua nampigianga mara once once hadi kaa tuongeangi sana. Au nikia hadi kaa ni hiyo au niokolea hadi kaa ni hiyo fare ni nini yenye tu ataweza tu.
Basi Mika inamaanisha ni best yako wa maana juu. Juu ni rare sana sana upate best anakusupport hivyo. Juu best wengi unapatanga huko nje, watu wengi wanalianga, oh nini nini.
Ni kama juu tumenini na yeye, juu tumegrow na yeye, so hiyo anajua story ya Mavi Gumu. Hiyo si story rahisi hadi ndio tumefika sasa tumekuwa kwa hivi wakubwa. Hadi sasa mtu anaenda kaa campus. Ni ngumu. Juu kaa huko marafiki wengi walikufanga. Sasa naona mimi ni worth kuwa na mimi.
Na juu venye mliniambia vile mmezika mabeste wengi. Aja ukisikia mtu aja sema losing friends, kulose watu haikuwangi rahisi. Inakuanga rahisi kusema oh rest in peace, oh utapoa nini, but unaona hizo memory vitu zote juu place kama hiyo place yenyu huko hiyo mtaa yenyu juu kunaeleza ukienda hapa grave, ukienda hapa pale grave, pale grave, pale grave, pale unajua vitu grave kwa ukiona unakumbukanga best yako vile mmekuwa na onyesha hata kile time ulikuwa shule best yako.
Bado tumeenda shule. Nini hadi mtu kukumbuka hizo memory, lakini sasa inabidi tu umejika ndio usipatikane hadi na Mavi Magumu. Juu saizi ni Mungu tu.
Juu unapatanga vile hata na nini nyingi, juu si rahisi. Vifo kwanza sana sana kifo si kitu rahisi. Alafu unajua mtu sasa alikuwa mgonjwa, unajua kuna wengine unajuanga mtu akishaanza kuwa msick, kuna ile sickness ama cancer nini vitu kama hizo ugonjwa zikaanza kuingilia watu, unakuwa prepared, unajuanga yenyewe time yake imefika.
Si kaa hiyo Mavi Magumu tena unaamka leo ati umekufa juu ya msee, juu ubaya yake ati sijui hizo ma rituals zake. Sasa hadi saizi inabidi hadi saizi hadi nikikaa hapa nakaa rada tu bado ndo.
Na juu unapatanga juu unasikianga vile hizo powers zake huwa zina detect zinajuanga Kevo ako area fulani.
Alafu anatuma hao watu kwanza, hao watu wake wa ground wa confirm kwanza.
Juu hata vile before tushoot kwanza hii video vile tumesumbuana ukaniambia manze vile tu yani unaniambia tu ni vile unapenda mafans. Unapenda hadi mafans wa Senior Dave juu Senior Dave umekuwa ukimfuatilia sana. Na umekuwa Unaona sasa kama
Kazi nzuri. Nini? Weka hadi ameenda kwa kasaidia hiyo nani Charles na kwa yangu hizo. Hizo bado iko fit.
Si kila mtu atabadha angemhelp. Watu wengi wanasema ah well kwa wazimu. Maybe wamchukue Wampeleke maybe place kama Mathare ama asylum yoyote.
Aende hivyo. Ama Mwachilie tu akuwe chokora huko.
Juu ukiona afande mzima amefika mahali sasa amekuwa mchunga ng'ombe. Hata mchunga ng'ombe sasa tena unajua
Hafanyi for passion, anafanya tu.
Pata amefanya.
Juu tu ako hadi hajui kitu, yeye anajua, yeye tu anaona ni normal day. Juu hadi ni kaa hajui kitu inaendelea hivi. Hadi mnaweza kuwa hapa na yeye mnaongea yeye hadi usikie vitu anasema hazi make sense. Lakini tumpee tu time tuone kama atarudi fiti.
Juu unaona kitu kama hii sasa ni easy. Sana sana mtu kama wewe unaona umeathirika juu Charles ni wenyu. Wewe umelose friends wengi through Mafi Ngumu. Wewe umelose so many families through Mafi Ngumu. Unaona kama sasa uko ile station, hata kama unakuja place kama hii umeniita nikuje tuonge one on one juu kuna vitu zingine niambia utasema kila kitu hapa. Vitu zingine juu due to other reasons hizo I have to respect. Unajua privacy, kuna vitu sipendi kuinterfere na privacy za watu pia. Ukiniambia hii hutasema mbele wazi mbele ya watu, utaniambia hapo chini.
Hadi saizi pale niko tu lakini siwezi sema mbele ya watu. Juu bado unaweza pata huyo fan huyo nini ya bado watu wakiwa ground wanasikiza sikiza huku marumors.
Wanafuatilia juu pia mimi receive masimu mingi napigiwangwa.
Hadi mi ile niko nayo ni kaa ya tatu saa hii. Hizo zingine mbili imebidi nimetu. Nilikuwa tumia ya kwanza hii tukiwa huko tukirecord. Hiyo nilinini siku ya magrave. After hiyo siku hiyo kutoka hiyo siku tu hivi.
Juu
Tumefika hivi home, tumekaa kaa. Simu kaa 30 missed call. Hadi nashindwa namba sijui. Hadi kwanza ikabidi nimeitupa kwanza alafu ndo nikatafuta nikamwambia ambia nikamuuliza kama anapata pata hizo masimu. Zenye hajui ni za nani hizo. Ndo hadi akaanza pia hadi yeye ziko lakini ikabidi tu saa tume nini. Tumejikaza ama utafute tu njia ujifiche jifiche.
Hata mimi by the way sijakuwa kisurvive na simu. Mika sasa siku hizi. Mika sasa unless anipigie namba mali huko atanipigia.
Ndio sasa maybe tu mpe namba yako yeye ndo atakupigia akipata tenje ya rafiki yake. Juu hadi yeye sasa hivi sidhani kama amechukua line nyingine. Juu nikaa zake wana nikaa juu yeye bado ID nini. Hadi akienda huko kwa maduka nikaa atamuonaona. Hizo places zinakaa kama modern modern kama kwa stage stage penye maduka ziko za safi. Ukienda huko na hao ndio saa watu wengi wakiwa ground huko. Huko ukienda huko na kuona sana. Alafu wanaita saa Mafi Magumu.
Najua Mafi Ngumu huyu mambo yake ni ngumu.
Hiyo mambo yake ni ngumu sana. Amehangaisha kwanza hiyo kijiji. Ametuhangaisha sana.
Juu hadi wa leo kwa time unasikia watu wana amani. Kuna wengine hata nimekuwa nikiongea tu nao. Unaona tu mtu kando mwambie, nilisikia mahali sorry sorry. Juu watu kama hao juu kitu kueleze waambie umekuja kucover the story. Unasikia tu mtu ana ile zile highlights anakuambia, zile highlights anakuambia, unasikia tu kichwa, unasikia tu kutokwa na wazimu.
Analenga lenga. Huyu mtu tu ni mbaya.
Juu unapata hadi mtu hata kuelezea anafika mahali anakuwa emotional, anakata story anakuambia, hebu kwanza nifike pale nakuja. Sasa nafika hapo akuje.
Anakosa kurudi.
You already kitu so unapata hiyo kitu akiongea anaogopa juu unaonanga already kitu anataka kuniambia ni family yao imekuwa affected.
Ishamshinda hiyo story. Na bado anaogopa.
Hivyo sasa hata kuchimba
Ama around neighbors ina happen tu huko kwa around.
juu hataki kuchimba deep juu unaambia mtu wale watu wamekufiwa si mahali ati unaweza kuja uonge kitu hakuna. Then unapatanga ukianza kuongelea maneno unapata tu anaanza tu, unaona tu maybe mkiongea naye mkianza kuongea mnacheka, mnacheka, mnaanza kucheka, mnacheka. Baadaye unaona emotion yake inaanza kubadilika. Anaanza kuwa tone alikuwa ameongea nao alikuwa maybe mnaongea tu vipoa.
Confident.
So unapatanga tone ndio ikibadilika.
Anachange.
Anaanza kuongea maybe alikuwa anaongea fluent, kama anaanza kuongea ni kama anastammer, anakata kata. Anaongea akikata.
Juu ya kuogopa bado jua huyu Mafi Magumu akijua unapeana story yake si atatuma tu hao watu wake. Ama anaweza tuma hadi uchizi. Sasa mtu anafaa hadi mzazi anaogopanga ndio maana nataka hadi nikae around anasaidia saidia ndio nijifiche jifiche. Nisize kaa Charles. Niko hivyo na bado sijamaliza hadi shule.
Juu sasa mtu kama huko you have a promising future. Juu mtu kama Mafi Ngumu hafai aingilie nini yako. Unaona? Hafai interfere na life yako juu wewe sasa unaona kama unafaa usome. Na hii kwa area kwenyu venye ulikuwa umenielezea, watu wengi, watoto wengi walizikwa juu future zao. Graves, unaenda tu kwa grave unaambianga venye ulikuwa unaelezea huyu alikuwa kijana fulani, huyu alikuwa sasa unaona tu ni dream za watu zimelala.
Grave.
Dream za watu zimelala but haitaiongea tena hiyo dream, haitaifikiria tena hiyo dream, yani already imezikwa hapo.
Ishaizimwa hapo.
Dream imezikiwa hapo. Hata sasa venye tunaenda ile area. Hata hiyo siku baadaye ni vile tunaenda jioni. Unajua hizi zingine magrave kuenda. Unajua mchana at least mchana ni open.
Mtu anaweza ziona mingi, lakini lakini usiku hiyo masaa bado hiyo giza.
Mchana sasa hata time niliogopa kurudi huko.
Ile bado Mafi Magumu anaweza kuja bado mkiwa huko. Unaweza pata anafanya fanya rituals zake.
Alafu spirits mingi zinajuanga. Spirits zinajuanga time.
Spirit inajuanga, spirit ujukiana kwa magrave. That's why watu wanaendanga mahali kama graves zinakuwa, alafu jua shida place za graves unakuwa kumenyamaza design, anything ukisikia tu sauti unajuanga ni spirit. Spirit ya mtu imeamka. Alafu jua spirit kuna zile, unajua kuna zile, kuna time mtu, body ya mtu inakufanga, si body zote zo accept. Unajua mtu akiwa mgonjwa anakwanga kama akina shosho, akina guka, hao jua time yake imefika, wanajuanga. Anakuwa akikufa anakuanga ame accept yenyewe time yangu kwa dunia imeisha. Unajua
Lakini hao Mafi Magumu waliua watu hivyo tu. Hadi watu wadogo.
Yeye hata kwa anachagua, hata wengine unapatanga Unapatanga hata mtu akiwa kwa mimba, huyu mtoto hata kuwa juu unapatanga watu, unajua watu wa hizo powers tunakuanga nayo wanaogopanga future kubadilishwa, future kubadilika, future kukua hivi.
Kwa mtu yoyote tu. Tunaona hadi sasa bado anajaribu kutustop ndo tuache kupeana hii story yake ni nini.
Haya, tuta stop hii kana tutapea watu fans vile mko. Hii story nitawa update hadi mwisho. Hata kama nimepewa security na DCI Fred, I won't fear. I won't contradict myself. I won't divert attention. I won't saa wekea hata story vitu zingine zi. Hii maneno lazima nimalizane nayo. Vitu tulisema kitu what I started, na hiyo ndo hivyo, hakuna kurudi nyuma. Ni kuenda kuenda kuenda, na hii si mwisho. Fans wa Senior Dave, this is not the end. Now update juu according to Senior Dave venye aliniambia never give up. Hata yeye alianza kwa nduthi, alianza akasema hata kufa moyo, lazima update watu due to the love of people. Juu ukikuwa watu wa watu, kila mtu anaanza foundation, ana support children's home, ana support watu wajiwezi, ana support maskini, ana support watu wanyonge, ana support everyone without being choosy ama being ana favor huyo hafavor huyu. Ukiona mtu ana big heart like that, they never give up no matter the situation.
Hadi si saizi hata acha kupeana hiyo story. Ndio kila msee ajue ukweli. Hiyo Mafi Magumu kile anafanya, hiyo tabia yake yote mbaya. Ndio waache kuaminiwa hadi na kila mtu. Aishi sasa huyo.
Juu sasa unaona sasa kama hii hata napendanga courage mnakuanga nayo. Juu hii mnakuanga mmesema kama mbaya mbaya, unaona muogopangi, amjifuniki, mkitembea kwa barabara mnakuwa like, ah, mimi siogopi, mimi Mungu amenilinda, mimi Mungu ako na mimi. Unaona sasa tumetembea na makarao, hata tukija kuona sasa tulikuwa na makarao uko like mimi I live my life. Mimi ndafanya mambo yangu vile nilikuwa nafanya hata before. Unajua kuna watu wengine wanapatanga wengine wanapatanga, wengine hata nilikuwa nataka nini.
Ata change,
Sasa sikuwa nataka pia kuchukua watu wa mamask mingi ama unapata shida wao fans wanataka kuona.
Wanadai kuambia
Wanataka kukweli, wanataka kuona yenyewe huyu haogopi, huyu ana hata ile time atapatana mtu kama huyo kwa barabara, utamwambia atajua, ama vile utamuelezea atajua huyu mtu ako na courage, huyu mtu haogopi. Juu kama ingekuwa ni mtu akuogopa, ungekuwa maybe umejifungia mahali, haungekuja hapa.
Hadi Singe reach out after nilipotea hiyo.
Unaona kama sasa ungekuwa umesema ah, hiyo story mimi nimemalizana nayo. Ama hata ungepatanga ungeenda ujifiche uanze life ingine. But hii ulisema hata mtu apotee, hata apotee na mtu kwa barabara. Wacha hata nikuweke. Hii imeanguka. Hata upotee na mtu kwa barabara, hautaogopa. Juu hao watu unapatanga fans due to the love of fans. Hata ile time utapatana na fan, hata ile time fan anapatana na wewe. Juu maybe hapa kwa kamera juu huwezi elezea mtu kila kitu. Juu hapo kwa kamera huwezi sema zote, juu vitu zingine kumeniambia ni private. Kwa vitu zingine si za kamera, si kila kitu kamera. Si kila kitu ati unataka uonekane kwa kamera. Si kila kitu unataka tu watu wakuone. Hii fans hata time mtapatana na kina Kevo kwa barabara, hao watawaelezea deeper. Juu vitu zingine hatuwezi announce hapa kila kitu. Juu hii ni very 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 deep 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 rooted issue. Hapa kumbuka ni life za watu ziko involved. Kumbuka hapa ni hati za watu ziko involved. Hapa family za watu ziko involved. Hapa emotions za watu ziko involved. Juu hii si not an easy issue. Hii si kitu rahisi ati tutaongea tukae hapa tuseme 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 tuseme. Hii Kevo vile amejitolea, kumbuka anasoma. Hata of late vile amekuwa affected sasa hizi enda shule. Hiyo tutaachia DCI Fred vile atapambana nayo. Wengine na DCI Fred ata ni nitawachia DCI Fred juu unaona kama sasa Charles wenyu. Sasa yeye sasa hii before memory yake irudi ita take a long time. Umestay mingi home. Pia hii life ya sasa bila pia masomo ni noma juu ukikuwa una education pia huku nje ni noma juu education si about hata karatasi, ni about akili. Unajua education ni, wanasemanga education ni power. Bila hiyo power utaumia huku nje. Bila hiyo power ground itakuwa ngumu.
Bila power mambo itakuwa ngumu kama Mafi Ngumu. Unaona sasa kina Mafi Ngumu uzuri watu kama wakwangi wengi, but ni wengi juu wote unaona stories zote sikia watu wengi wanajitolea kucover, wengi wanaogopanga, but kama mimi nilisema sinakuanga na courage, nakuanga na confidence.
Eh,
Hawa watu mimi
hadi si ajue tuna cover up history yake. Eh, hizi area tuma watu wake ama disappear kuja hadi hapa auwe mtu ama afanye vitu zake, bora ukweli sijulikana na msee yoyote. Hivyo ndio yeye anafanyanga. Hadi area kuja afanya si tuchizi, ndio history yenye sisi tunajua kumuhusu. Kwa mtu ataipeana mwingi. Sasa itaisha tu hivyo.
Mingine.
Eh, sasa ndio maana hadi alifanyia hivyo Charles. Charles bado alikuwa anajua mengi kumhusu. Ndio maana nadhani alitumia hizo magic zake akafanya Charles akakaa chizi. Ndio yaani amlevel, yaani amlimit ndio kwa ndio hiyo story ni yake isijulikane, ndio Charles ache kumchunguza sana. Juu bado nadhani huyo Charles angeweza kungemanage, lakini mavi magumu bado ni ngumu kumnini.
Unapata yeye ana keep tu akipress. Ni kupress, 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 kupress.
Kila masaa. Ndio hivyo ndo alifanyia hadi Charles. Ndio maana hadi sasa hivi maybe anatutarget tukiwa na huyo rafiki yangu. Sasa ndio maana tunashinda hadi tukimove, lakini the more tuna move tupata pata sana.
Unajua unapatanga sasa hajui mko wapi. Hata kama nasikia akona
Eh, hizo powers za kusense sijui pale mtu wako.
na pap ziko kwa brain, anapatanga anajua huyu ako place, ana detect vile mtu ana move, ana detect, ana detect. But unajua uzuri uko side ya Mungu, Mungu pia binadamu hata kina DCI Fred akina nani wanaweza kulinda saa hii, but huwezi linda moyo wako na kila mahali. Unaona?
Eh,
Anything inaweza kuhappenia dakika yote juu unaona kama mtu kama lazima utembee. Sasa kama hawa watu wazee anaweza shinda kwa nyumba analetewa kila kitu juu. Ana anidi kushinda.
ni demand mingi.
Sasa una mtu kama uko shule, unafanya 1 2 3, unafanya vitu zako, una shughuli zako za kufanya nini nini, yaani una mambo mingi unafanya.
Eh, so lazima hadi nini? Lazima hadi movement ikuwe hapo. Sasa haiwezekani ungojee pale pamoja.
Unapata sasa unaona kama pale huwezi kaa area moja.
Eh,
Sasa unapata uko hapa pale hapa pale hapa pale hapa pale.
sasa ndio hadi nilikuwa nasema kama hiyo alifanyia Charles, lakini saizi sijui tena atatupata. Juu saizi ve nilikuwa naenda next, siwezi sema location juu ya security, juu ndio nisikuwe insecure. Hapo nitaenda kuwa safe safe kiasi kaa siku kaa nne tena tena move tena. Hivyo tu hiyo cycle inarudiana karibu kila saa.
Juu mimi juu kumeniambia kuna mahali unaenda. Sitakuweka sana hapa. Hata juu hata hii hata ni bahati tumejaribu. Hiyo tu ulikuwa umeniambia utafanya hii recording juu ya hawa fans wetu.
Eh,
Unajua fans wetu lazima tuwakae tukiupdate.
Wajue kweli.
Wajue ukweli, wajue more of Mafi Ngumu. Wajua wao wanamuonanga tu online, but wajue more of Mafi, the real Mafi Ngumu, the real James. Wajue Jimmy the real James. Wao wanajua tu Mafi Ngumu tu kijina. Unamjua tu juu juu. But sasa nyinyi na nyinyi mnanipea yeye about yeye deep rooted.
Eh,
Nyinyi mnaniambia about huyu jamaa, historia yake, mambo yake. Na mimi sita give up ku update hawa watu. Mimi story kama hizi za kuumiza watu, za kunyanyasa watu, mimi nitakuwa nikiupdate watu about hizo.
Ndio kila hadi ifikie kila msee ajue.
Juu lazima watu wajue more story. Vile kina Senior Dave hawezi kujua huku kila mahali. Unaona kuna a lot ya kucover, wako na lot ya kufunza watu. Huyo mtu pia ana need kulala, huyo mtu ako na shughuli zake, huyo mtu ana familia yake, lazima waangalie. But sasa mimi akaniambia wewe juu unapenda kazi yako, unapenda nini, na wewe upendi kusikiza, wewe ni wewe mwenyewe unajituma mwenyewe, usikizi noise za watu, usikizi sijui beef za nani ama nani. Wewe unapenda kujituma kutoka zamani. That's our fans. Mimi nitakaa nikiupdate this story, hatujamaliza hii story, tutang'ang'ana nayo kinaga ubaga. Hii maneno tutawasukumia, niwasukumie, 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 niwasukumie. Hii fans wa Senior Dave, kaeni updated, kaeni mkwe glued hapa, don't go away, kaeni hapa nikae nikiupdate mambo ya Senior. This is not the end, this is just the start, this is just the beginning. I'll keep updating you, I'll keep up. Uzuri nakuanga updated na Senior Dave, tunakuanga in touch, tunakuanga in touch with DCI Fred, pia nakuanga in touch na Pastor Joshua. Nakaa na wao tukiwaambia hii maneno vile inaenda, na ndakaa nikiupdate, sita give up. Criticism nini hizo ni part of life. Negative energy tutang'ang'ana. Juu mimi hupata simu mingi mingi mingi, calls mingi. Sijui kama ni from uzuri mafans wangu na wajua, mafans nawajua, na weird calls pia nazijua. Pia na na surf uzuri na have a relative ana work pale, ataniambia the right number, the wrong number, kitu namba haifai. Uzuri hao wanajuanga through communication. So fans, kaeni updated.
I'll keep updating you. Never give up. Stay in touch, stay connected. Simu mtapiga ukisema for more updates. Kaeni locked. Stay locked. Nawapenda. Enjoy your day, enjoy your evening, enjoy even your night, depending where you're watching from. Francis SeniorDave, stay locked. May God bless you. God be with you. Enjoy your times.